Taifa ya kutetea haki za kibinadamu nchini KNCHR imetoa ripoti ya uchunguzi wa utepetevu wa asasi za usalama uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 429. Ripoti hiyo imefichua jinsi maafisa wa polisi walivyopuuza ripoti zilizotolewa kuhusu matukio shambani Shakahola, ambako mhubiri tata Paul Mackenzie aliwahadaa wafuasi wake kufunga hadi kufa ili waelekee mbinguni.
Ripoti yao Mashaka ya Shakahola, wafuasi wengi wa mhubiri tata Paul Mackenzie walijiunga naye wakati wa janga la korona. Wengi walivutiwa na ahadi za maisha mazuri msituni Shakahola, huku mwisho wa dunia ukitabiriwa kufika mwezi Agosti mwaka 2023.
Shakahola ni shamba kubwa yenyewe, na kwa hivyo wenye kanisa walikuwa wanaweza kuliwa watu kwenda huko kwa sababu walikuwa wanaambia kuna shamba kuja, mtakuja mpate shamba ya bei ya chini na shamba yenye mnaweza lima.
Uchunguzi wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu umefichua utepetevu wa hali ya juu wa maafisa wa usalama wa Malindi ambao wanadaiwa kupuuza taarifa zilizotolewa na wakazi kuhusu yaliyokuwa yakiendelea katika msitu huo. Kadhalika, uchunguzi umebainisha kuwa suala hili la mafundisho ya itikadi kali ya mhubiri Paul Mackenzie yalizungumziwa katika kamati ya watumiaji mahakama ya Kilifi mwaka 2019.
Walikuwa na ripoti nyingi sana ya matendo inayotokea hapo Shakahola. Ripoti zilipelekwa Langobaya Police Station, Malindi Police Station na kwa watu wa Ngao.
Hadi sasa miili 429 imefukuliwa, watu 67 na watoto 25 wakiokolewa. Hata hivyo, mwaka mmoja baadaye baadhi yao bado hawajaunganishwa na jamaa zao.
Rescue center is not where children should be. Children should be reunited with their families. And two of them have so far been reunited with their families. The rest are still in the rescue center.
Huku kesi dhidi ya Paul Mackenzie na wafuasi wake ukiendelezwa, tume hii imetaka suala hili kufuatiliwa ili haki zao zisikaidiwe.
This delay has caused severe anxiety and distress to the suspect and affects their rights of a fair hearing and trial.
Wamemtaka waziri wa usalama kuwachukulia hatua kali maafisa wa usalama eneo hilo na kuwawezesha walionusurika kuendeleza maisha zao. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.